After the formalizing of the President William Ruto and ODM leader Raila Odinga deal, we are now going to be taking a look at leaders' reactions from across. This, of course, coming hot on the heels of this. A section of leaders have applauded the Ruto-Raila pact, hailing it as a significant step toward uniting Kenyans. Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, who attended a parliamentary group meeting before the signing ceremony and left for Bomet and Kakamega, expressed his full support for the ODM-UDA agreement, reminiscing about their past dalliance under the ODM party's then topmost organ, the Pentagon, ahead of the 2007 general election. Other leaders have also voiced their willingness to work within the new arrangement that will potentially drive national progress and stability. Ben Kirui with more.
Away from the main event that marked the formalization of the political marriage between UDA and ODM, several leaders affirmed their unwavering support for the pact. National Assembly Speaker Moses Wetangula, who was in Kiminini for former IEBC Chairman Wafula Chebukati's memorial service, was among them.
Tumeketi, tumeongea, tumeongea, tumekubaliana. Kenya is bigger than an individual. We must unite our people politically for economic well-being, for the peace, security and tranquility of our country.
Reflecting on the 2005 Pentagon coalition, Mudavadi emphasized that in politics, there are no permanent enemies. He noted that the entire team is now united with a shared goal to work together for the betterment of the country.
Kwa hiyo mpango ya kuunganisha UDA na kuunganisha Kenya Kwanza na ODM, mimi niko ndani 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 kabisa. Kwa hivyo mtu asiwe analeta porojo hapa anasema oh, kwa sababu wamefanya mkataba Mudavadi hayuko nini. Hapana, nilikuwa huko asubuhi nikamaliza maneno yangu nikakuja hapa kuleta basi.
Speaking during academic day at Kamagut High School in Turbo, Uasin Gishu County, several legislators commended the newfound unity, praising the former political force for setting aside their differences to collaborate under a coalition.
Baba akilia, sisi wote tunalia. Baba akicheka, sisi wote tunacheka. Baba akiteleza, sisi wote tumeteleza. Yule anakaa na baba ndiye baba yetu. Na leo tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Kenya. Ameketi na baba, na sisi kama wanachungwa tunampatia 100% support.
They lauded President Ruto's leadership, saying his willingness to work with a former rival demonstrates his commitment to national unity.
Kwa sababu rais wetu sio mbinafsi, yeye akaamua hata shughulika na wale ambao wanapiga kelele ya kutaka kugawanya Wakenya kwa misingi ya kikabila na kijamii. Anataka kuunganisha nchi hii yetu yote pamoja.
Rais amefanya kuunganisha Wakenya. Kuna mtetezi mmoja wa ukabila katika sehemu hii. Sisi tunamwambia ni vizuri tuunge wao viongozi ili wafanye kazi ya taifa. Kazi haiwezi kufanywa kama mtu unajali jamii yako.
However, not all leaders shared the enthusiasm. A section of MPs from the Mount Kenya region dismissed the arrangement as nothing new, saying it was meant to keep the former prime minister occupied and unable to scrutinize the government.
Ile bidii tulikuwa nayo kuhakikisha kwamba Raila ameenda AU ilipokosa kufaulu, lazima angetafutiwa mahali, na si kutafutiwa mahali tu, ni atafutiwe mahali ili aweze kunyamaza. Kwa sababu Raila ambaye anazunguka, Raila ambaye hana kazi, anaweza kuwa hatari sana kwa serikali yoyote ambayo inatawala.
Critics of the pact argued that it primarily serves the interest of a select few rather than benefiting ordinary Kenyans, portraying it as a scheme driven by personal and political gain rather than genuine national progress. Ben Kirui, Citizen TV, Nairobi.